Tuko kwenye banda la ufugaji wa sungura. Sungura tuliokuwa nao humu ni sungura wa aina mbili. Kuna sungura mmoja anaitwa Large White ambaye ni mweupe na wanakuwa ni wakubwa, na sungura mwingine ni chinchilla. Aina zote za sungura asili yake ni Marekani. Kwa maana tunahamasisha ufugaji wa sungura kwa sababu sungura wanazaa sana na wanaweza wakakuletea ile nyama kiasi kikubwa sana kwa mwaka kuliko mifugo mingine, na nyama yao ni bora kwa sababu sungura ni miongoni mwa wanyama ambao wanazalisha white meat, na utaona kwamba white meat ni bora kuliko red meat ambayo inatoka kwenye ng'ombe na mbuzi. Na wale wenye magonjwa kwa mfano ya kisukari, ya goita na nini, wanahamasishwa kula nyama ambazo ni white meat ambazo zinatokana na sungura na jamii ya ndege na samaki. Aina ya large white asili yake ni Marekani. Huyu chinchilla ana rangi ya brown kwenye, ana madoadoa ya brown. Hapa tupo kwenye banda la pili ambalo lina ufugaji wa bata. Ndani ya banda hili kuna bata wa aina nne. Kuna bata wa kwanza, bata huyu ni bata wadogo wa kienyeji. Kuna aina ya pili ya bata. Aina ya pili ya bata ni bata huyu ambao ni bata wakubwa, ambayo ni bata wetu wa kienyeji, tunataka waboreshwe wawe bata wakubwa kama huyu. Huyu ni bata wa kike jike na ametaga mayai, anataga mayai makubwa na mayai mengi. Sifa ya bata huyu. Lakini aina nyingine ya bata ni bata aina hii hapa ambayo ni wanaitwa bukini. Ni bata aina ya bukini ambao wanatumika sana kwa ajili ya mapambo. Aina nyingine ni bata ya Indian breed of bird. Ni bata wa India, ni bata wa India. Kwa hiyo katika banda hili kuna aina hizo nne za mabata, na kwa upande wa bata wetu wadogo wana sifa ya kutaga mayai mengi na kutotoa mayai yote. Kwa upande wa bata hawa ambao ni wakubwa lakini ni wa kienyeji, bata hawa wana uwezo wa kukua haraka. Kwa hiyo tunataka bata hawa weupe watumike kuboresha vibata vyetu vidogo. Na bata hawa aina ya bukini wenyewe sifa yao kubwa, wanatumika sana kwa ulinzi na mapambo. Wanatumika kwa ulinzi katika maeneo baadhi ya nyumba ambako wana uwezo wa kwamba kama mwizi anaingia au mtu mgeni wakapiga kelele na kuweza kumshambulia. Bata aina ile pale ambayo ni Indian breed ni bata ambayo wanatumika sana kwa ajili ya mapambo. Sasa sifa ya bata nini? Bata hawa bukini hawazai sana, miongoni mwa hasara za kufuga bata hawa, hawawezi kuzaa kama bata wetu wa kienyeji. Kwa hiyo ndio maana unakuta bei zao zinakuwa kubwa, wanauzwa mpaka shilingi 300,000, 400,000. Hapa hili ni banda la mbuzi. Huu ni mradi wa Kopa Mbuzi Lipa Mbuzi ambao ulitekelezwa mwaka 2011 katika kata ya Kipipiri. Mpaka sasa mradi huu una mbuzi 230 na ambako wananchi wananufaika kwa kugawiana mbuzi. Mbuzi hawa ni aina ya boa ambao wamepandishwa na mbuzi wa kutoka Newala, breed fulani ya kutoka Newala ambayo inatokana na utafiti wa chuo kikuu cha SUA ambacho kinasema kwamba katika utafiti huo wanasema kwamba mbuzi hao wa Newala wanazalisha mbuzi wengi, yani wanazaa mapacha au wanazaa watatu watatu. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa Manispaa ya Lindi wa mifugo tukaona kwamba tuchukue wale mbuzi wa Newala ambao wanazaa watoto wengi, tupandishe na mbuzi bora wa kutoka Afrika Kusini aina ya boa ili kupata mbuzi Ambaye anakuwa haraka na ana uwezo wa kuzaa watoto wengi. Kwa hiyo hawa ndio aina ya hao mbuzi, na kuna wanufaika wengi katika kata ya Kitumbikwela, na miongoni mwa wanufaika ni Bwana
Zarafi.
Zarafi kutoka Kitumbikwela. Mambo mengi anaweza kuwaelezea.
Mimi naitwa Zarafi Mahmudu Naleke, ni mfugaji wa mbuzi aina ya boa kutoka kata Kitumbikwela, maeneo ya Kitunda.
Karibu Zarafi.
Hawa mbuzi sisi tuliwapata baada ya kuunda vikundi kwa mbuzi lipa mbuzi. Watu wa manispaa ya Lindi walipounda vikundi wakaenda kununulia mbuzi wa kawaida kule Newala, walikuwa wa kawaida wakatuletea, lakini baadaye walienda kutununulia mbuzi wengine kule Morogoro aina ya boa au midume. Kwa kila kikundi kimoja walileta dume mmoja mmoja. Lakini unajua tena ufugaji wowote huo una changamoto ndani yake. Wenzangu wengi hawakujua thamani ya mbuzi hawa. Wengi wakawa wamewauza, wengi wakawa wamewachinja, lakini mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikajua thamani ya mbuzi hawa, ikawa mbuzi na wafuga vizuri, na kweli mpaka sasa hivi ninapokuambia nipata mafanikio mazuri kupitia hawa mbuzi. Vijana wangu wengi nawasomesha, wengine wapo Ngongo Sekondari, mmoja wapo yupo chuo kikuu, juzi amekuja tu yupo Kilegeni hapo kwenye Freedom. Lakini sana sana kupitia hawa mbuzi. Kwa hiyo mafanikio makubwa mazuri nimeyapata kupitia mbuzi. Hata ukija nyumbani kwangu, mafanikio ambayo nimeyapata utayaona kama unavyoona mbuzi. Huyu mbuzi mkubwa ana umri wa miaka 3 na miezi 5. Kwa hiyo ndugu mwandishi habari, mimi ninachoomba hata wenzangu wengine basi waige tabia kama ambayo mimi nimefanya, kuwa na uvumilivu na kushirikiana na watu wa mifugo na kilimo. Ukishirikiana na wataalamu, nafikiri mafanikio utakuwa unayapata. Mimi nimeyapata mafanikio mazuri kupitia na baada ya kushirikiana na watu wa kilimo na mifugo. Hata hivyo watu wa mifugo na kilimo walinitoa na 2008 walinitoa Lindi kunipeleka Morogoro kwenye maonyesho ya nane kama haya. Kule ndiko nilikojua kwamba kumbe kulima na kufuga vitu ambavyo vinaendana. Baada ya kuunda vikundi, mimi sikushangaa sababu kule Morogoro tayari nimeshajifunza. Kwa hivyo tu nasema wenzangu karibu ili waje waone, hata nyumbani kwangu naomba waje tu wanitembelee waone jinsi gani ninavyowafuga. Hawa mbuzi wanafugika vizuri, wanaenda malishoni kama kawaida. Asante sana kwa hilo.
Kwa kuku, tuna kuku aina mbili. Kuna kuku wanaoitwa broiler ambayo ni hawa wakubwa unaowaona, na kuku mmoja pale jogoo yule ni anaitwa Saso. Kuku hao wa broiler tumewaleta hapa ili kuweka elimu kwa wafugaji kwamba wanaweza kutumia aina hii ya kuku ili kuboresha kuku wetu wa kienyeji. Kuku hawa wanakuwa haraka, wana sifa ya kutaga mayai mengi na wana uwezo wa kulalia, japokuwa si kwa kiwango kile cha kuku wa kienyeji. Kwa hiyo tunachoshauri hapa ni watu kupata majogoo ya broiler na kupandisha na aina zao za kuku wa kienyeji ili kupata kuku bora. Kwa upande wa Saso ni kuku aina ya nyama, nyama yao ina ladha nzuri na wanakuwa haraka, lakini wana matatizo katika utagaji na ulaliaji. Wakitaga wenyewe hawalalii. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunaweza kuelimisha jamii katika banda hili la kuku. Na hapo nje tunaonesha utunzaji wa vifaranga vya kuku, kwamba vifaranga vingi vya kuku vinaathiriwa na predators kama mwewe na wadudu wengine ambao wanakula. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji watengeneze vibanda kama hivi kwa ajili ya utunzaji wa wao. Asante. Hapa ni ufugaji wa ng'ombe ndani ya manispaa ya Lindi, na hiki ni kikundi kipo Kitumbikwela. Kikundi hiki kiliwezeshwa ng'ombe 10 mwaka 2011, na kila mwanakikundi alipata ng'ombe jike mmoja na ng'ombe dume alikuwepo ni ng'ombe wa kikundi. Kikundi hiki kwa sasa kina zaidi ya wanufaika 47, kwa maana kila mtu ameshapata ng'ombe katika hao wanakikundi 47. Tuliwanunulia ng'ombe kwa kupitia mradi wa DADIPS, na ng'ombe hawa walitoka Iringa, shamba la Sao Hill, na wengine walitoka Ruvu Madume. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu anaitwa Bwana Likoko.
Mengi ya manufaa ya mradi mnaweza kuyapata kutoka kwake.
Mimi ni mfugaji wa mradi wa Kopa Ng'ombe Lipa Ng'ombe. Kweli tulipata ng'ombe mmoja mwaka 2011 12. Lakini sasa hivi nimeshabahatika kupata ng'ombe wanne ambao ni wote ni majike. Faida niliyoipata kiukweli nyingi, lakini hapa telezea chache tu. Kwanza, ninapata malisho bora kwa kutumia maziwa. Pili, nimeshaezua nyumba yangu ilikuwa ya nyasi, lakini sasa hivi nimeshaezua, nimeweka bati. Afu tatu, mimi nilikuwa sina shamba, lakini sasa ninagumisha shamba la mkorosho ambalo na wastani wa heka 4. Na sasa hivi lipo kwenye hatua mzuri, huu mwaka wa tatu, lakini limeshaanza kutoa mazao. Nilikuwa mbeba matenga tu nauza mboga mboga tu, lakini sasa hivi biashara nimeshaachana nayo, mimi ninapambana tu na ng'ombe. Kwa hiyo nashukuru maisha yangu, kupata kukosa ipo kwenye ng'ombe huyu.
Huyo ng'ombe huyo ni mtamba ambaye ana umri wa mwaka mmoja. Amezaliwa na ng'ombe huyo ambaye yeye ni Friesian, amepandishwa na ng'ombe wa kienyeji ili kupata breed ambayo inasaidia kidogo katika kukabiliana na magonjwa. Yule kwa hiyo ni Friesian ambaye aliletwa huo mwaka 2011 akazalisha majike watatu. Kwa hiyo mfugaji huyu sasa ana ng'ombe wanne na alishalipa deni lake. Ana uwezo wa kuzalisha lita 15, lakini katika mazingira mazuri ng'ombe yule anaweza kufikisha lita 25. Wanyama aina ya ngamia ambao wanafahamika kama kamelo. Kamo ni wanyama ambao wana uwezo wa kustahimili ukame na wana uwezo wa kutembea katika mazingira magumu. Ni wanyama ambao wanatumika kwa ajili ya nguvu kazi, kama nilivyosema, kusafiri, na wengine wanawatumia kwa kulimia. Katika Afrika kuna aina mbili za ngamia. Kuna ngamia wenye nundu moja kama hawa tuliokuwa nao hapa, na kuna ngamia wenye nundu mbili. Na hizo nundu zinawasaidia sana kukabiliana na mazingira ya ukame na kiu. Hawa ngamia wanapatikana katika shamba la Mayola iliyokuwepo Mkwaya, na kule shambani kuna ngamia sita. Hapa tumeleta ngamia wawili. Kuna ngamia dume huyu ana miaka 6, na ngamia jike yule pale ana miaka 4 na ameshazaa watoto wawili ambao wako shambani. Faida ya ngamia kama nilivyosema, ni ngamia wanatumika kwa usafiri, lakini pia wanaweza wakachinjwa wakatoa nyama ambayo ni bora na yenye ladha nzuri na ni laini. Na pia ngamia wanatoa maziwa. Maziwa yao ni maziwa bora kuliko wanyama wote wanaofugwa katika mazingira ya binadamu. Kwa hiyo hizo ndio faida za ngamia. Asante sana.